Leo hii ASEZ pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunafanya tukio la kufanya usafi wa mazingira. Hii ni katika kutekeleza malengo ya ASEZ katika mwaka huu, yani kupunguza vifo, to reduce crime, ambayo ni moja ya UNSDGs zile 17. Hivyo ili kuendana na UN na kutekeleza malengo ya UN, Kanisa la Mungu na ASEZ wanafanya kazi ya kujitolea na ili kureduce crime na hivyo tunafanya matukio mengi mengi kama vile kutoa elimu kwa vijana na jamii ili kupunguza vifo.
Kwa nini ASEZ tunafanya activities kama hizi? Kwanza ni mafundisho kutoka kwa mama ya kwamba tuweze kufanya volunteer activities mbalimbali ili kuweza kuleta furaha katika jamii yetu. Kwanza kama tunavyojua, jamii ni mahali ambapo kila mtu anaishi, ni watoto pia wanacheza katika mazingira haya haya, wafanyakazi pia wanapita katika mazingira haya haya. So ili kuweza kuweka mazingira kuwa mazuri kwa ajili ya kila mtu, ili kila mtu anapoishi katika mazingira haya aweze kuhisi amani na furaha. Kwa hiyo lengo kubwa la zoezi hili la usafi ni ili kutengeneza mtaa unaitwa mtaa wa mama. Mtaa wa mama ni mtaa wa namna gani? Kwanza tunavyoongelea mama, mama ni mtu mwenye aliyejaa na upendo, anayetamani watoto wake waweze kuishi kwa amani, anayetamani kuona kuna amani kila kona na kila mtu anaishi kwa furaha. Kwa hiyo tunavyosema kutengeneza mtaa wa mama ni kutengeneza mtaa ambao mtu anapoishi katika huo mtaa anahisi ana amani, upendo, ana furaha, anahisi ya kwamba anajaliwa. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaleta hisia kama hiyo ni mazingira masafi. Mi natumaini kila mmoja wetu anatamani kuishi mazingira ambayo ni masafi. Hakuna mtu ambaye anatamani kuishi mazingira ambayo ni machafu. Kwa hiyo zoezi hili katika kufanya usafi ni hasa kabisa ni kuhamasisha kwanza usafi katika jamii, na pia mbali na kuhamasisha usafi katika jamii ni kutengeneza ile utamaduni ya sisi wenyewe watu kwa watu tuweze kuwa na ule utamaduni wa usafi katika mazingira yetu, ili shughuli zote zinazoendelea katika hilo eneo ziweze kufanyika katika sehemu yenye amani.